Yes, shout out sana kwako wewe ambaye umetumia muda wako hivi sasa kusikiliza Shujaaz Radio Show. Umefanya uchaguzi sahihi sana, na nakwambia tu kwamba mwaka huu 2018 hakuna mipaka, tunafunguka, tunaulizana maswali, tunahakikisha kwamba tumejua vile vitu ambavyo hatujui. Leo tunaulizana maswali kuhusiana na malaria. Niseme big up sana kwa Brisman kutokea pande za Moshi Njoro. Asante sana kwa kutumia namba 0784551616. Huwezi jua bwana, naweza nikaamua kukuchapa na mkwanja. Si unajua tena. Kwenye comments hapa Eric Sanga Jr anasema ningependa kujua kuhusu dawa yake hasa ya mseto. Wengi hasa wataalamu, mkute ambaye aidha ndugu yako au rafiki yako hakushauri uitumie dawa hiyo. Ningependa kujua kwa nini tunafichwa kitu gani hapa. Okay. Asante sana Eric Sanga. Katoto Eva anasema je, mbu anaweza eneza malaria? Anaweza kuambukiza ugonjwa mwingine wowote kwa njia ya damu? Swali zuri sana hilo ujue. Namba 2, je, ni kweli malaria inaweza kupanda kichwani na mtu akachanganyikiwa? Anasema malaria ni ugonjwa unaoshambulia hasa sehemu gani ya mwili? Na tiba sahihi ya malaria ni ipi? Na mwisho, je, malaria ina dawa za kinga ambazo unaweza kutumia ili mradi usipate ugonjwa huo? Okay. Aina noma, asante sana. Endeleeni basi kutuma maswali yenu na madaktari wako hapa kwa ajili yako, na kama ambavyo nimesema Shujaaz Radio Show nafunguka 1 2 3, kazi yake ni kukupatia majibu ya yale maswali ambayo yanakusumbua akili. Leo tunazungumzia malaria, au sio? Mwanaidi S Mweneruala anasema ningependa kujua dawa nzuri ya malaria ni ipi ya maji ili niweze kumpatia mtoto. Mary Marwa anasema mara ya mwisho ulitumwa lini DJT? Wewe hapo umenituma sasa hivi niweze kuuliza maswali kutafuta madaktari kuhusiana na malaria, au sio? Ba mdogo anasema niambie kuhusiana na njia za kujikinga. Tony Lee Bonifan anasema ningependa nijue ukubwa wa mapafu ya mbu, mbavu zake na ugumu wa mdomo wake. Anasema maana haiwezekani, tunaambiwa ngozi ya mwanadamu ni ngumu mno, alafu anakuja mdudu mzembe kiasi cha mbu awadunge watu kizembe namna hii. Utafiti lazima ueleze ukweli kuhusiana na hili swala. Okay, kuna maswali mengi sana. Nawe kama una maswali yote tuma kwenda 0784551616 uniambie experience yako basi na ugonjwa wa malaria ni ipi?
Shujaaz.
Nguvu moja. Funguka. 1, 2, 3.
Haina noma DJT, bado tuko mtaani, tunaendelea kufunguka na wana. Lakini kabla hatujaendelea mbali, kaka yetu Pons, kuna kitu kingine kinamtatiza. Yeye ana nini eh?
Mimi kwa nataka nifahamu tu kwamba pale Muhimbili, hospitali ya Muhimbili, ni kwamba kuna mbu inasemekana eti wamepandikizwa ili kuwala mbu wengine wanaoeneza malaria. Sasa wamepandikizwa wale mbu, lakini wale mbu wamebaki pale na wenyewe wanang'ata, ni balaa. Yani sasa ukienda mida ile ya usiku yani. Sasa wale nao vipi wale, hawaambukizi au inakuwaje yani?
Hao watakuwa washamng'ata ndugu yako, washakung'ata wewe.
Mimi mwenyewe wamening'ata sana tu, sababu waga saa nyingine nakuwa mazingira yale kwa ajili ya kazi.
Okay, kabla hatujarudi kwa mtaalamu, nani atuelezee kidogo ana idea gani kuhusiana na hawa mbu ambao walipandikizwa eh? Tuje hapa kwa kaka yetu, atatuambia anaitwa nani.
Kwa jina naitwa Shafii Abdul Majid, ila niseme tu kwa sababu ya hichi kisa au kesi ya kwamba kupandikiza mbu ili wamng'ate. Hebu tuangalie kwa logic fupi. Hivi mbu ana mdomo gani wa kumng'ata mbu mwingine? Vitu vingine yani vitu vingine inabidi kwanza tujiulize mara mbili. Inabidi wataalamu wetu watupe majibu ya ambayo yatatufumbua akili, sawa? Kwa sababu mbu mwenyewe kijino chake au kimdomo chake kama sindano, sawa? Sasa atamng'ata vipi huyu mbu mwingine? Ndio maana mimi sisemi kwamba ni mtaalamu au sisemi kwamba nawapinga wataalamu, ila wakati mwingine inabidi tupate details ambazo ni za uhakika kabisa, kwa sababu tukumbuka hapa nyuma kuna ugonjwa ambao ulikuwa umelipuka wa dengue, na wenyewe tuliambiwa kuna mbu ambao wanaeneza huo ugonjwa wa dengue, lakini mpaka sasa hivi hatujaambiwa mlolongo mzima sasa hivi huo umefikia wapi, au kuna anayejua taarifa zozote zile? Umeona?
Okay, kuna mengi sana lakini mtaalamu atakuwepo hapa hapa kutupatia majibu yake. Nikumbushe tu msikilizaji, na wewe una nafasi ya kushiriki na sisi. Tuma swali lako, funguka na sisi kupitia 0784551616 ama pita na Instagram page ya @DJT255.
Funguka. 1, 2, 3.
Kuhusu swali la tatu linalosema inawezekanaje kwa mbu kuwala mbu wenzao ili hali midomo yao ni midogo. Nafikiri hili swali linahusu biological control ya mbu hasasa wanaosababisha malaria. Lakini kwa kifupi ni kwamba mara nyingi kinachofanyika ili kucontrol mazalia ya mbu Mara nyingi kinachofanyika ni kukusanya mbu wote wale madume. Unakuta wale mbu madume wengi wanakuwa wanaoteshwa na wanakuwa sterilized, kwamba wanafanywa tasa ili wasiweze kusababisha mimba kwa mbu jike. Kwa hiyo kitu kikubwa kinachofanyika ndio hicho. Kwa hiyo unapoona wale mbu wengi wanaofugwa sijui Muhimbili, Ifakara, sijui wapi, moja ya kitu wanachofanyiwa ni kwamba unakuta wale mambu ni madume, kwa hiyo wanafanywa tasa ili wasiweze kujamiana na wale mbu wa kike na hivyo kusababisha kuzaliana.
Funguka. 1, 2, 3.